Yeah.
Yo, sina mzuka muda naotakiwa kuandika verse, huwa na mzuka muda ambao sina chance ya kuandika verse. Ombea niwe na mzuka muda mwafaka wa kuandika verse. Yo, what's going on home? Mimi naitwa Moni Central Zone Malume na niko kwenye Lyrics Insider, you already know.
Tangaze mapenzi wakati chini wambe wadwanzi Central Zone supersonic speed staki rungu la polisi kwenye kistoni cha
Ukisikia Malume, you already know what's happening. Dr. Malume leo yuko ndani ya Lyric Insider. Of course you wanna know exactly mashairi yake bwana sometimes waga yanachanganya watu kidogo, lakini wewe kama mwana hip hop, mpenzi wa hip hop na unampenda Moni Central Zone pia, yo, this is your time to listen to Moni Central Zone ndani ya Lyric Insider.
Piga kelele mbili wewe kwa moni yake, kila mmoja anachanja veve na bebe yake. Hizi ni skills toka mtani, wana feel siku njani, bebe zinataka nimwage ndani, I'm like hell no punani. Ukiona.
Nawapa sikio na viongozi wa dini wanipe dawa kuhusu chanjo ya uviko 19, twende sawa. Mstari huu umemlenga nani na nini?
Vijana wengi kwenye umri wetu hawakai kwenye vibanda, hawakai sehemu zile na wazee, wanapenda kukimbia wazee, umeelewa? Tofauti na zamani, unakuta kukaa na wazee kuna maneno mengi utapata, kuna mafunzo, kuna story nyingi utazipata. Kwa hiyo najaribu kuonesha kwamba kurudisha ile custom and norms za zamani kwamba kukaa na wazee is very important, kwa sababu kuna vitu wanasema hawa watu, kuna vitu wameona sisi kabla tujaona. Unajua vijana mara nyingi tunahisi kwamba tunajua vitu vingi kutokana labda na exposure na social media na vitu vingine, lakini hawa watu ambao ni elders nafikiri wana vitu vingi. So ni kama nimetaka kurudisha uweze kufikiria kwamba Malume anaweza anakaa kwenye vibanda vya kahawa, umeelewa? Ili niweze kupata yale mawazo, umeelewa? Na nikatoa mmoja mfano wa topic kwamba kuhusu Dr. Bashiru na Sabaya kukosa power, umeelewa? Kwamba even though nafanya muziki labda wa trap nini na nini, lakini niko very deep kwenye kufuatilia vitu vinavyoendelea kwenye nchi yangu, especially kwenye siasa, mambo ya power na madaraka na vitu vingine kama hivyo. So nilikuwa najaribu kuelewesha watu kwamba sio tu kwamba vijana hatujui hivi vitu, tunajua hivi vitu na tunaweza kuvifuatilia na tupo ambao bado tuna mwamko huo, na nilikuwa nikihamasisha watu wengine kuendelea kufuatilia, kukaa na wazee, kufuatilia what's going on in the country, au sio bwana? Na kama hivyo discussions za chanjo, vijana wengi unajua walikuwa mimi siwezi kuchanja, siwezi kuchanja, kuna hiki na hiki, lakini ni kuendelea kusisitizana kwamba inabidi tuchukue chanjo. Unajua zile kwamba discussion iweze kuzipata kwamba vijana wanaweza kusema ina madhara, na wasikilize watu wazima na wenyewe wanasemaje, na hapa na viongozi wa dini sikio pia na wenyewe wananiambiaje kuhusiana na chanjo, umeelewa, ili kuweza kuweka mizani na mimi kufanya maamuzi yangu, kwa sababu mwanzo chanjo ilikuwa kama ilikuwa ina discussion nyingi, watu wengine wanasema uchanje usichanje, lakini the moment ambavyo nilivyokuwa nimetulia na mimi nikachanja na nini na nini, kwa sababu nilikuwa nafanya maamuzi ya busara na nilikuwa naona tusifuatishe sana zile vitu vya mtaani ambavyo tunavisikia zile stories za vijiweni na vitu.
That's interesting. And what is it kuhusu social welfare? Kwa sababu uligusia kitu cha social welfare kwenye Read Again. Unahisi tuko discriminated kama vijana?
Yeah. Kwanza niko nasema we from the street ambako few people are educated. Kuhusu social welfare tuko discriminated, umeelewa? Ni hii hiyo ndio is third world countries na bado kuna class, kuna upper class na kuna lower class, umeelewa? Nafikiri ndio maana unaona hata serikali au unavyoona nchi kila siku inaendelea kujitahidi kuimarisha kuimarisha kuimarisha, lakini unaposikia labda tunaimarisha labda hospitali nini, huwezi kusikia kwamba tunaimarisha Masaki, umeelewa? Itakuwa labda tuna sijui Kibaha, labda sijui Chalinze tunataka kuweka nini. Kuna zile sehemu ambazo bado kuna hali ya umaskini, bado hakuna hali ya utajiri, umeelewa? Ambako ndo hivyo vitu kuna mahitaji muhimu, umeelewa? Huwezi kusikia watu wanasema kwamba labda umeme haujafika labda Oyster Bay au umeme haujafika labda sehemu fulani Uzunguni, umeelewa? Lazima kuna sehemu ambazo ndo umeme haujafika, kuna sehemu ambazo watu kima cha chini labda ndo maji hajafika, umeelewa? Na je, kipaumbele kinafanyika kuweza kufikisha hizo huduma na hizo labda elimu, hospitali na vitu vingine, umeelewa? So navyoongelea kuhusiana na street, nahisi bado kuna ule bado kuna upungufu unaweza kusema wa hivyo vitu, umeelewa? Hospitali ukienda unakuta congestion, lakini ambao ndo tunajitahidi, serikali inajitahidi kila siku kuyatatua matatizo. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kutoa alert kwamba we not satisfied na tupo, kuna vitu bado ni adimu, umeelewa? Kama bima hizi, magonjwa makubwa pengine kama labda for instance mimi mamangu Alifariki kwa saratani, umeelewa? Na that moment ambapo tulikuwa tuna matibabu yake yalidumaza ni uchumi wote wa nyumbani, umeelewa? Hata kama kwa kuna miradi na nini, kwa sababu hizo medication zake is very expensive kuendelea kufuatiza hizo routine za hizo chemotherapy na nini. Kwa at the muda ulifika ambapo my mom passed away, tulijikuta kabisa ni we totally hatuna kitu nyumbani, we were broke, kwa sababu hata kama hizo ni sehemu hizo frame nini na nini tulitumia, nasema vile kile kilichopo kilitumika kwa ajili ya kumtibia. Kwa hiyo unaona it's very expensive kufanya matibabu kama haya, umeelewa? Kwa hiyo yeah, ni changamoto ambazo bado zipo na vitu vikubwa kama vinavyokutana Uswahilini, mara nyingi watu waga wana give up. Yeah.
Ukiangalia masuala kama mazingira nchini kwa mfano, I'm just giving an example, wewe kama mwanamuziki unaona ni nini kiwe improved kutokana na jinsi serikali inavyo run things right now? What is it that you think kwamba tunahitaji more of something nchini Tanzania?
Nacho mimi na consideration yangu kubwa ambayo mara nyingi vijana kama wanavyosema waga tunapitia tunakuwa tunajisahau, nafikiri ni katika swala la mambo ya health insurance, umeelewa? Katika swala la afya, wazazi, unajua kina mama wanabeba mizigo mikubwa, baada ya wakifika umri fulani kuna magonjwa, kuna watu hizi hawako insure kuhusiana na matibabu yao, unaelewa? Lakini naona sehemu nyingine tunafanya vizuri, tunajitahidi, miundombinu tuko vizuri, transportation, umeelewa, clean water na nini, sanitation, vitu vingi tunajitahidi kufanya vizuri, lakini nahisi the government need to provide some insurance especially kwa watu ambao kima cha chini, familia za kina cha chini, wanawake, watoto, umeelewa? Yeah, isiyo tu labda ukiwa unafanya kazi serikalini au labda unafanya kazi kwenye kampuni fulani, labda ama uko zako Clouds ndio wanakupa labda health insurance, lakini ingepatikana nafasi ambayo ingekuwa iko opportunity kwa hizi health insurance especially kwa watu wa kima cha chini. Hicho naweza nikawa kasema.
Okay, kipato chako unaweza ukasema kwamba kimetokana na mziki 100% au pamoja na mishe tofauti tofauti huku pembeni?
Yeah, so solo ni kuhusiana na mziki. Kila kitu ambacho nilichokipata ni kuhusiana na mziki, ni mimi kujiendeleza, kuendeleza mtoto wangu na mtoto wa kike na mdogo wangu amalize chuo na familia, kama hivyo unavyokuambia mom passed away 10 years ago, na vitu vingine vyote nilivyovipata ni kutokana na mziki. Yeah, hata kama yeah, yes of course ni music. It's been tunafanya hivyo vitu muda mrefu, kwa hiyo ni hivyo shows au sio bwana, hizo streams nini nini, madili ya kwenye mziki humu, umeelewa? Na asilimia kubwa ni shows, umeelewa? Kama kwa mwaka juzi, mwaka jana nilifanya show nyingi alhamdulillah, na kwa hiyo ndo unavyoona hivi vitu vyote ambavyo material things zinazoonekana na zisizoonekana ni kwa sababu ya music, sababu music is my full time job yani. So, yeah, apart from that, kuhusiana na issue nyingine ni issue ambazo hazihitaji kuonekana kama hizi ni issue za Moni. Kama for instance, unajua Bongo tumeshazoea kwamba hata kama nikifungua saa hizi pale labda na sehemu yangu labda wakala wa kurusha pesa, umeelewa? Nataka kusema sasa jamani, na sehemu yangu ya wakala, lakini kuna some stuff haihitaji kusema kwamba labda bana mimi boy hapa ndo niko hapa sasa hivi labda na hii na duka langu supermarket, umeelewa? Nafikiri vitu vyangu vya pembeni ninavyofanya havihitaji hiyo labda kuna vitu labda kama vile labda lounges, pub, na hizi ndizo waga zinatakaga hizo, bana jamaa amefungua sehemu fulani, jamaa labda amefungua sehemu fulani, umeelewa? Sababu pia nahisi most of the hizi ventures za biashara ambazo watu wengi wamezifanya kwa kuziexpose hazikuwahi kufanikiwa, most of them, sio zote. Nimekuwa nikiona wasanii wanaenda baadaye wanaachana na hizo mishi kwa sababu ya attention na the way wanavyo present vile vitu kwenye social media, na macho yanakuwa kwa mengi, watu wanataka kuona, na bahati mbaya Bongo kuna ile tendency ya kufurahia mtu akivunjika kuliko kusikitika kwamba unamnyanyuaje. Kwa hiyo nahisi vitu ambavyo mimi nataka kufanya ni off limit and no, off camera, visiende social media sana, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikajiendeleza mwenyewe mtaani tu.
Who knew Malume angekuwa business oriented? Anyway, kila mtu sasa hivi anaangalia digital platform, anaangalia views, anaangalia streams. Would you say kwamba kwa sasa hivi success inakuwa defined na hizo streams au views?
Sisi unajua, kwa bahati nzuri kwa kipindi ambacho sisi Kwa nyuma kidogo, tofauti na sasa hivi watu wanavyoanza sasa hivi. Unajua kwa sasa hivi kuna vitu vingi vimeshaonekana, mafanikio yameshaonekana, watu wana magari, watu wanafanya nini, watu wanafanya nini. Lakini ukianzia mabrother zetu wa zamani, hivyo vitu hawakuvionaga. Vikaanza kujitokeza taratibu, ile maendeleo, zile steps. Kwa hata wakati sisi tunavyokuja, kuna kina Izo, kina Roma, kina Quick Rocka, umeelewa, kina Godzilla ambao ndo kama mabrother tunaoangalia. Kulikuwa pia hakuna zile materialistic za kuangalia ambazo zinaweza kusababisha kwamba expectation kwamba labda nataka niimbe nipate gari, labda niimbe sijui ni unajua zile. Lakini zamani ilikuwa ni ile spirit iliyokuwa nao ndani ya kupenda kile kitu, umenelewa, kutaka kuperform, kutaka kuonesha talent yako, umenelewa. So hiyo nafikiri ndio ilikuwepo that moment. Alafu ikaja kwenye kipindi ambako sasa unavyoona wanakuja kina Stamina, kina Yankila, kina nani, the moment ambayo ilikuwa inazidi kutuaminisha kwamba kumbe hata vijana, hata kama sio lazima uwe mkubwa sana kuweza kupata mafanikio, umeelewa, kama kina Young Dee walivyokuwa wanatoka. Kwa hiyo the moment pia ikawa inazidi kutu encourage kwamba it almost there, kwa sababu muda ule ulikuwa unaofanya kwa ile passion, pengine umetumia hata miaka miwili mitatu unahangaika, unatoa nyimbo, unakuja back to back Clouds, unafanya interview, then unaona kabisa umebakiza sehemu ndogo, kwa sababu ukishaona yale, ukishakaa na maua ukaona yanavyonukia vizuri, that's how you gonna find out hiyo smell nzuri inakuwaje. So nilivyokuwa nazunguka na Roma kwenye hizi fiesta, niweza kuona kina Young Killer, nilikuwa naona success zao, wanavyo enjoy, wanavyo perform, umeelewa. Na nilikuwa nipo kwenye sehemu ambayo tayari nina record, nafanya movement, nafanya collaboration, so nilikuwa najua tu it's almost there. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kulala na kuamka, hii consistency yao. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi sasa hivi wana mawazo hapo hapo, they want to get viral, umeelewa, on short notice, umeelewa. Kwa hiyo na zamani nafikiri unajua hii Instagram nafikiri imetukuta sisi na tumeanza nayo. Nafikiri kuna muda watu wanafikisha followers 10,000 10,000 na jamaa na followers 10,000 ndio alikuwa star mkubwa na followers 10,000. Kwa hiyo imekuja tumeadapt. Sasa hao wanaoanza kati hii social media take over, sasa mindset zao na hisi ndio zinaweza zikawa tofauti, umeelewa? Kwa sababu sisi zamani unapopata hiyo ya time kwenye Bongo Flava kwamba nyimbo imepigwa mara moja, ni Dodoma nzima, ni habari ni ipo kwamba oya, nyimbo imepigwa leo, umesikia, hata kama ulikuwa hujasikia. Lakini sasa hivi vijana hawataki kufuata hizo process za kimuziki, wanataka kupita shortcut, especially kwa sababu wanaona social media wanamiliki kwenye mikono yao, they think they can do anything. Lakini kufuata zile strategy ya studio, collaboration, nyimbo inarekodiwa, interview baada ya interview baada ya interview. For instance kwenye marapa kuna vipindi ilikuwa lazima uje Bongo Flava uchane, ilikuwa lazima uje Soso Fresh, unakutana na Nchakali au Perfect Crispy, lazima uchane Soso Fresh, umeelewa? Then ndo utapata muda, ukipata ya time, au sio bana, ndo uje kwenye jiwe la wiki, umeelewa? Kwa hiyo hizo process zote zilikuwa ni kwako wewe unaziona ni kama ni mafanikio kwamba okay, leo Bongo Flava, kwa sababu una interview Bongo Flava, unapanda basi Dodoma Alhamisi, Ijumaa unafika Dar, unaenda Kariakoo unatafuta t-shirt yako plain nini na kofia yako, Jumamosi unakuja kwenye Bongo Flava. Ukitoka hapo Jumapili unapanda basi unarudi Dodoma, unaingia darasani huko Jumatatu. Kwa hiyo that's how it is, na hiyo spirit hiyo ndio ilivyokuwepo. Kwanza kuna vitu viwili kwa pengine new artist au pia hata wasanii wenzangu wengine ambao pengine watu bado hawajakijua kwamba hivi vitu vyote vinaenda tunaweza kusema perpendicular, yani vinaenda sambamba, kwa sababu unavyoongelea streams, hiyo ndo dunia sasa hivi inakoenda, watu kusikiliza muziki wakiwa mbali. Kuna Watanzania wako labda wako Ghana, wako UK, wanaweza kusikiliza wewe kupitia certain platform, umeelewa, na ukapata zile nanili. Lakini me to be honest, kwangu mimi sawa, katika hizi streams, katika mtandao ambao umewahi kunilipa nikasema nikashangaa ni Boomplay, umeelewa. Sijawahi kupata pesa nyingi hivyo kwenye hizo sehemu nyingine ambazo labda pengine labda Jay Melody amepata au labda Marioo amepata au msanii mwingine amepata, lakini kwangu mimi kwenye Boomplay nimepata zaidi, umeelewa. Lakini ukitoa hivyo, ukiachia mbali, mimi ndo natoka muda wa social media na streams naingia trending YouTube nafanya nini, lakini kipato changu kikubwa nimekipata kwenye shows. Na kwa nini nimepata sana shows? Kwa sababu muziki wangu umefika kupitia radio, kupitia TV, kupitia club, umeelewa? Hii local way of promotion, umeelewa? So kitu ambacho ningine nataka nikwambie, Ingia kwenye Instagram yako pale, kuna kitu kinaitwa ile insight. Angalia watu wengi wako wapi. You gonna find out kwamba 89% au 9% ya wale watu wote wanaokufuatilia kwenye social media, they are from Dar es Salaam. Then utakuta Mwanza kidogo, labda Arusha na Dodoma, umeelewa? Then ni blank, angalia sehemu nyingine. Hata wewe angalia, kila mtu fanya research, angalia hata kwa wasanii wauliza mara nyingi insight zako unavyoziona wewe, watu wengi wanakufuatilia mimi. Utakuta baada ya Dar es Salaam wamekufuatilia Nairobi labda na Lagos. Umeelewa? Unashangaa sometimes kwenye ile interview unaangalia hata Dodoma siwaoni kwenye insight, ambao labda ndo mkoa wangu ambao mimi unasema jamaa msanii mkubwa Dodoma. Lakini pengine majority ya watu wote wanaonisikiliza Dodoma wanasikiliza labda Clouds, wanaangalia labda Clouds TV, au nyimbo ikitoka kuna mtu mmoja ana bani zile CD au flash, anakuona ile nyimbo pale, kwa watu wengine wataenda na flash zao kuchukua. Hawaingii hata kwenye kuangalia YouTube wala hawataenda Boomplay kusikiliza nyimbo yako, lakini they know kwamba Moni ametoa nyimbo na wataenda kuichukua sehemu hata kama wamerushiana. Then the music goes viral, unaenda kwenye show unashangaa noma, unafika Dodoma unaambia bwana noma, bwana huku hatari, lakini mbona watu siwaoni kwenye insight? Mbona Mbeya siwaoni na nikienda Mbeya na mashabiki wengi? Umeelewa? So you need to think smart. Kwa nini kwenye hizi social media lazima ujue kabisa social media for the big city, na for instance kwa Tanzania insight za watu wengi, hata mwambie mtu sanii sasa hivi itakuwa ni Dar es Salaam, ikitoka hapo itaenda labda Nairobi. Umeelewa? Ndio itakuja labda Mwanza kidogo na Arusha, then mikoa mingine yote huwezi kukuta Sumbawanga kwenye insight, huwezi kukuta sijui Iringa kwenye insight yako, itakuwa ni 0.000 hizo percent ambazo ni ndogo sana. Kwa hiyo that's the moment nikagundua kwamba local way of promotion we need to respect sana kuhusiana na radios na television na club, zile street ambazo zinasababisha muziki unapenya. Kwa hiyo kwangu mimi naweza ndo nika elaborate hivyo kwamba ndo maana sometimes unaweza kukuta mtu ana streams zaidi ya milioni 5, 10, lakini when you take him to Morogoro he cannot perform kwa sababu nobody knows the song. Umeelewa? Nobody knows the artist. Hii tumeshatokea mara nyingi sana sisi wenyewe, kuna msanii anatuflash kwa zile namba zake ambazo amepata na nyimbo yake ilivyohit, then tunavyoenda kwenye show you gonna find out kwamba bado ana struggle, bado hawezi kuperform, people bado hawajajua, wala pengine ule muziki pengine unasikika, umesikika tu pengine Dar es Salaam au kwenye isema jamaa nyimbo imehit TikTok. Umeelewa? Unamaanisha nini unaposema imehit TikTok? Angalia insight ya TikTok, watu wanaotumia TikTok ambao wanasababisha hizo wako wapi? Kwa hiyo unakuta kuna mziki hapa na kuna mziki kwenye mkoani. Ndio maana ukitoka mkoani ukija hapa utakuta kuna nyimbo zinahit, alafu ukienda baada ya muda ndio utakuta zinaanza kuhit tena. Umeelewa? Hiyo ilikuwa toka zamani. Unaona mtu anarudi, "Ah, bwana hii nyimbo sasa hivi ndio inapendwa." Umeelewa? Hata hawa wasanii wa Nigeria ambao waga tunawapendaga wameanza kuhit daa kwanza. Anaita na Patoranking sijui nini, my woman, bwana nini na nini, bwana jamaa sasa hivi na ndio ndio watakuja inaenda. Kwa hiyo lazima ujue kwamba social media ndio inafanya vizuri, lakini inafanya vizuri wapi? Yeah.
Kila msanii anajipromote na pia anashirikiana na mapromota. But Moni, umesema you promote your own shows. Which kind of shows huwa unazitarget na zipi unazoona zina guarantee na zipi hazina?
Kabla hata sijakuwa msanii mkubwa nilikuwa najiandalia show zangu mwenyewe. Afikia kina Octo najua, kina Chui wenyewe najua, walikuwa ni mashahidi. Nilikuwa naandaa event mwenyewe, Dodoma All Star, Dodoma nini, nimefanya sana na kina 16 na kina Jacobit Slim na Mchungaji Zayumba, na wasanii walikuwa tunafanya vizuri Dodoma back in then, tulikuwa tunajiorganize tunafanya shows. Nimeandaa show nyingi, nimeenda Manyoni, ni Hombolo kwenye chuo, nilikuwa na hiyo ambayo hadi kinakumbuka kina DJ Diom alikuwa ananipa compliment, wa hii unafanya kitu kizuri sana, na nilikuwa nafika hatua najaza. Umeelewa? The moment nilivyokuwa napata nyimbo kubwa ndio the moment nilivyokuwa narudi kujaza kwenye hizo show. So the time naandika Maelekezo chapter 1 nilikuwa nimetoka kwenye show Singida na Manyoni ambako nilikuwa pia nimeandaa mwenyewe na niliwaita hadi Mabantu. Kwa hiyo tulikuwa tuko na Mabantu kwenye hiyo show. Umeelewa? Wenyewe pia walikuwa hawaelewi, lakini pia anaweza kutolea mfano, kuna show tunaitwa Life on the Road ambao mmoja wa watu ambao nimewalipa ni Conboi, nilimlipa mwaka jana akaenda kufanya show Dayo. Yeah, that's the show ambayo unafanya mimi na mwanangu Toja ambayo tunafanya hiyo event tunafanyaga Moshi kila mwaka inapokuwa muda wa summer, mwezi wa 6 mpaka kwenye mwezi wa 9. Zilifanyika show kama 4. Nafikiri Baddest tulifanya naye, Country Wizzy, Conboi, Dayo, yeah, na ma DJ wakubwa ambao tunawapenda, kina ma DJ kina Kid Lux 9 na kina DJ wengi ambao nilikuwa nawapa hizo event, nawapigia simu, nawasainisha mkataba, nawapa pesa. Mtu hadi anakuwa anacheka, wala vipi, naambia fresh, kuna show hapa, kuna budget. Mtu anaona kama namtania, namlipa, anaenda kuperform. Kwa sababu hiyo spirit ya hivyo vitu kuvifanya nilikuwa nao muda mrefu. Kwa the time naandika hiyo line ilikuwa ni exactly nimetoka kufanya hicho kitu. Kwa ndo nikaanza kusema, kulikuwa kuna show zinaendelea afu sijaitwa, unajua zile, kwa nikawa kama nimekesha. Nikaona, mimi mwenyewe promoter, I promote my own shows, au sio bwana? Yeah, that's yeah.
Kwenye music videos, umefanya music videos nyingi sana, lakini is there any symbolism kwenye music videos zako ukiachana na logos za label na director, symbolism gani ambayo iko kwenye video yako au lazima iwepo kwenye video yako and inamaanisha nini?
Hapa kiukweli sina symbolism yoyote ambayo labda ni unique au specific ambayo naitumia. Mara nyingi labda unajua ni survive, sina hizo labda kama vile labda zile pyramids au nini, hapana, sina nini, it's just labda nimeonyesha labda peace au any sign yote naweza nikaonesha, labda napenda kikapu mara nyingi na sign za kwenye kikapu naweza nikawa naonesha napenda, lakini sio specific kama vile labda kama pyramid ya Jay-Z ile ambayo ni one of the popular symbols. Hapana, mimi kwangu sina.
Do you want to have a symbol?
Hapana, sina. I think naona sio necessary. It's okay. Yani kufanya kitu sijajua, lakini yani isaidie kwa sababu tayari ndio umeongea na mimi kwangu yana, na nafikiri hiyo inaendaga nzuri sana kwenye shows.
No, as in I think Malume is a symbolism itself.
Hiyo umenipa idea nzuri kwa sababu umeelewa, kwa sababu everybody put your diamonds in air, sababu inamwangalia sana Jay-Z show zake na inapokuwa inapendeza watu wanavyofanya vile, umeelewa? Au wengine wanaweka zile nini, hasa mara nyingi sasa zinakuwa zina affiliated na imani fulani. Kwa hiyo lazima ufanye symbol ambayo ina specific meaning. Huwezi tu kufanya kitu, huwezi jua kinamaanisha nini.
True.
Yeah.
So nimekupa homework. You don't.
Yeah. Ah, nitatisha sana, nitapata tunayo.
Okay.
Je, ili chama Spanyola, we Ansu Fati unasugua benchi huku bongo nshaona, El Bugatti anaendesha Benz, ukinona na shpapi usije ukajua ni mapenzi. Sometimes ni kijela tu, mi nataka utelezi, nilipotoka kwetu mbali, maisha alinipige jino, kufika mjini ndoto nkumiliki geto kino. Sasa hivi natoka Mbwena hadi Posta kumwaga wino na analisha tango poli, RP Pancho Latino, mfano ngovu na imara, yo niga MNI, niga piga mbili tembeza pafukunye yo ni dry. Kinywa changu nkifungua nachojenga huwa ni hoja, msinipe hayo maua yanaonyauka siku moja.
Nice. Thank you.
Napinda utawala msuli pepa madogo ni vichekesho bulicheka, nishamsamee Bashite kuniteka watu wasiojulikana, ila msije kunisweka.